Katika kipindi hiki Zailisa alikuwa mjamzito na wakati huu tayari alikuwa ameshaanza kuigiza kule kwenye Jua Kali, na baadaye bwana tukaja kusikia tu amepata matatizo, akawa ameandika sana katika ukurasa wake wa Instagram juu ya maumivu ambayo amepitia. Mwanaume alikuwa anampa vichapo wakati akiwa na ujauzito wake hivi hivi. Sasa akaona siwe kesi bwana, haya mambo yasije yakawa mengine, akaamua kumove on na kuendelea na maisha yake. Zailisa bwana akapata boyfriend mwingine na jamaa wakawa wame move in together, wanaishi wenyewe, maisha yanaendelea. Sasa kilichokuja kutokea ndo Zailisa akaja kukutana na mwamba pa, so akaingia kwenye mahusiano, at least na yeye moyo wake ukawa umetulia hapo. Lakini sijui ni shetani gani ambaye alipita katikati yao, yaani jini mkatakamba aliyaingilia haya mahusiano ya Zailisa na Mr. Mingo, hapa anaitwa Mingo Classic. Vichambo vikawa ni vingi sana, mixer kesi kupelekwa kwa Mange Kimambi, watu wakadhalilika. Zai akawa anachamba na kusema kwamba mtu gani bwana unakaa kwenye chumba kimoja, una kigari kibovu, hata ueleweki. So si unaelewa zile drama za mahusiano ya vijana, ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea wakati Zailisa anaachana na jamaa hapa, na pia wakati anaachana naye ndio kipindi ambacho tulimjua jamaa, so hatukuwahi kumfahamu before, lakini alipoachana na Zailisa kutokana na ile drama na timbwili na nini ndio tukamfahamia hapo. Lakini kwa watu wa industry baadhi wachache nadhani watakuwa wanamfahamu kwa sababu huyu jamaa ni mpiga picha wa Jux, eh? Sasa baada ya hiyo issue kuwa kubwa, jamaa ikabidi aingie kwenye mziki. Unajua stress za mapenzi sometimes zinaweza zikakufanya ufanye vitu ambavyo hukuwahi kufikiria kuvifanya. So jamaa akaachia ngoma yake hii hapa.
Sijasema kwamba wataachana, ila nawapa muda watu wataona. Msijasema kwamba nang'ang'ana.
Basi sawa, so jamaa akawa ametoa hiyo ngoma na ikawa imeenda kwelikweli huko TikTok, watu wanafanyia sana challenge. Kila mtu anaona ni ngoma kali, afu jamaa anajua. Lakini sasa unajua hivi vitu vingine inaendaga sijui na nyota, I don't know. So from there jamaa akawa anaendelea kujitafuta, lakini mpaka leo tunaona bado hajajipata. So Zailisa ali move on kutoka kwa huyu mwamba hapa. So kipindi hiki ni Zai ndo alimwacha huyu jamaa na sio jamaa alimwacha Zai. Baada ya kumwacha ndio akajipata kwa Dulla Makabila. Hii ni siku ya harusi yake ambapo dada yake na Dulla Makabila huyo Amina Vikoba hapo alicheza kweli kweli, alisherehekea na alifurahi sana mdogo wake kuoa, yani Dulla Makabila. Na kama mnavyoona shughuli ilifana kweli kweli. Lakini the good thing ambacho nilikipenda ni kwamba Amina pamoja na Zailisa walikuwa ni washikaji kinoma noma, na kuachana kwa Dulla na Zai hakujafanya ushikaji wao uishe. Amina Vikoba juzi, hii ni post yake ya mwisho, ameposti na akawa ameandika kwamba asante Zai, na unajua kutukomesha mpaka tarehe ifike, pressure yangu itakuwa imeshuka sana, lakini kanyimbo katamu. So ametoa support pia dada yake Dulla Makabila kutokana na nyimbo ambayo Nandy amemtungia Zai na Manara.
Na usemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada.
Basi mambo ndio yakawa yameenda hivyo, ndoa ikavurugika, lakini ndoa ilikuwa ni nzuri kiukweli. Hivi ndivyo ilivyokuwa siku ya harusi. Bi harusi wetu alipendeza, maua mazuri ya kisasa, shera sasa ndio usipime. So waliamua kuingia katika mahusiano ya ndoa kabisa miezi miwili baada ya kukutana, na walichukua miezi mitatu kutalikiana na kila mmoja akashika njia yake.
Hey!
Tunaoa, tunaoa jamani, mawifi ndo sie, tuna jambo letu leo.
Wifi tunaye, tunatamba naye, tunalala naye, tunaamka naye mjini.
Haya we bidada Mwafula ulio.
Basi sawa, mawifi walikuwa pambe kweli kweli kuhakikisha tu sherehe ya mdogo wao inaenda poa sana, lakini sasa hivi meza imeshapinduka, yaani meza imekaa juu chini, ngoma ni kwa Manara. Sasa baada ya ndoa kuvunjika, ukapita muda kidogo na tukapata mtu mpya bwana, tukapata kitu kipya, kifaa, chombo, si mwingine jamani, hapa namzungumzia Manara.
Ngoja niteseke kwa hii maisha, lakini Mungu hawezi kubali. Mungu hawezi kubali niteseke. Mnangoja.
Ninachotaka kuzungumza ni kwamba Zai huko kote alikokuwa anapita alikuwa hayuko sehemu sahihi, lakini kwa sasa hivi amefika kwa Haji Manara na anadhani kwamba tayari yuko katika sehemu sahihi, eh? Na siku zote mtu unapoingia katika sehemu ama unapoamua kuanza kufanya jambo, waga unafanya ukiwa unawaza mazuri tu jamani, si ndio, eh? Kwa hiyo hata kama nyinyi waja mnadhani kuna namna ambayo kuna mabaya yatatokea, Zai hajaweka kichwani mwake, na ndio kitu ambacho kinamsaidia kuweza kupiga hatua na kuendelea mbele na mahusiano yake haya, ambapo tarehe 18 anaenda kuvalishwa ndoa. Na mimi naweza nikasema tu kwamba Zai amejipata kwa sasa hivi kwa sababu ya mahangaiko ya maisha ya mahusiano ambayo ameyapitia since day one huko, na ukizingatia ni mtoto mwenye miaka 25 tu yani. Sasa nyinyi mnakomentigi eti huyo mzee sijui miaka 25 amefanyaje? Jamani, mna kadi lake la kliniki. Mwenyewe ndiye aliyesema na miaka 25. Wewe ni nani unakuja kukataa? So acha tusikize kidogo bwana ngendembwe za Haji Manara hapa juu ya mwanamke wake huyu.
Ngoja kwa.
Bwana Haji Manara umepigiwa tena.
Bwana Haji anasema yeye na Zai.
Narudia tena, mimi sijawahi nimekaa mbali na zinaa.
Ngoja subiri kwanza, mwenyewe aseme. Zailisa anacheka.
Au sasa tucheka kati jambo la kweli. Kwa hiyo sihusiki, mimi sizini, ndio maana mambo yangu, unajua wakati mwingine nalaumiwa, aje naoa sana, ni mbora wenu mwenye kuoa mara nyingi kuliko mzinifu kweli. Nani alikuwa bora? Kwa hiyo huyu baada ya tukio hili immediately nitamuoa. Kwa hiyo sasa hivi naye kwa sababu sijamgusa mwili wake na wangu tunaonana tu hivi.
Ah, kakaji.
Wala taqrabu zina, hiyo peke yake msikaribie.
Baba Twiga,
Hii yenyewe napata dhambi ya kumkaribia, niko naye karibu.
Baba Twiga
Twiga huyo umemwachaje?
Na sifanyi sasa mimi
mtoto amenirutika, amenikulika.
Huo Bugatti umgusi chochote,
mpaka siku nikimuoa.
hata unywele.
Sio kwa nini?
Basi sawa. Sasa baada ya ile tukio hapa Bugatti kujielezea na nini, ikafika zamu ya Dazai.
Kazi, mwambie maneno.
Haji, mume wangu mtarajiwa, mimi nakupenda sana, na kama wanavyosema kila siku tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele and tusisikilize maneno ya watu. Mimi sifikiri, yani sitamani hata kufikiria kuachana na watu.
Bila ya maneno hujapata muda mrefu.
Nakupenda pia mke wangu mtarajiwa.
Maana baraka inaingia.
Basi sawa, shughuli ni watu na watu, ndio kama sisi jamani. Ifikapo tarehe 18, kaa karibu na kisimbuzi chako, kaa karibu na TV yako ili utazame tukio zima la Haji Manara pamoja na Zailisa kuvalishana pete na mambo mengine mengi yatakayokuwa yanaendelea siku hiyo kupitia chaneli hizo za DSTV zitakazotajwa. Lakini pia kwa wale waalikwa, basi mtakutana huko ukumbini. Bwana, kwa wale wenzangu na mimi wapashikuna tutakutana mlangoni na vitambulisho vyetu, au sio? Kikubwa tu ni kuhakikisha tunaleta story kama ilivyo. So nimalize tu kwa kusema kwamba kongole sana Zailisa, ulikotoka, mabonde uliopitia mpaka hapo ulipofika ni Mungu tu, si ndio? Sasa mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.